Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa. Kaa kimya siku kute mabaya bwana, bora tu nikae kimya kimya kimya.
Dokta, ndugu yangu anaendeleaje?
Naam. Ndugu yako anaendelea vizuri, lakini hali yake mbaya. Ndugu yako alipokuja amelewa sana, na alipolewa ikabidi huko alikolewa walimtilia sumu.
Ndiyo. Mungu wangu, ametiliwa sumu.
Ya, ametiliwa sumu, ila tunaendelea kupambana na hivi sasa amelewa sana, kwa hivyo tunataka kusubiri angalau pombe yake ishuke.
Dokta, ndugu yangu hawezi kufa kweli?
Hapana, tunapambana naye, tunashughulikia, usihofu, shusha pressure na tutajitahidi kwa hilo.
Mungu wangu. Ah! Kwa hiyo
Ndo kazi yetu, tutajitahidi sana.
asante, asante dokta.
Asante sana, asante sana, asante.
Nashukuru. Kwa hiyo kumbe amelewa.
Asante sana.
Hey!
Kwanza naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Zai, nisamehe mimi. Mimi ndio nilokosea. Nimekukosea wewe. Naomba unisamehe.
Kwani mimi kosa langu liko wapi? Eh? Nimekukosea nini mume wangu?
Hujanikosea kitu.
Nimemkosea nini mimi yeye?
Hujakosa kitu.
Au Amina mimi namkosea vipi? Namlea vizuri, eh? Ni yeye mwenyewe tu mjeuri. Leo hii ananitukana mimi. Nakaa na mwanawe asubuhi, mchana, jioni. Eh? La usiku la mchana yuko na mimi ananitukana. Na wewe upo kabisa.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Hii dunia kila mmoja kukicha anakuwa na mambo yake. Nyamkumba kuna kitu kinamsumbua katika kichwa chake. Nahisi Nyamkumba ana kawivu fulani tunavyoishi mimi na wewe. Mtoto mzuri, tunaishi hapa, tunaelewana, unanilelea mwanangu. Yeye mbona kamsusa yuko hapo na mume wake? Kwa nini amchukui kama yana muhimu? Lakini jinsi unavyomlea yule mtoto, mtoto amenawili, yuko vizuri, anajisikia vibaya sana. Zai, naomba unistiri mimi aibu yangu. Naomba unisamehe mimi. Fanya kama mimi ndo nimekukosea. Nakupenda sana mke wangu, tuishi pamoja. Bado nahitaji penzi lako kwangu. Bado una umuhimu katika maisha kwangu. Futa mchozi wako. Zai, naomba nisikize kwa makini mke wangu. Mimi nimekukubali wewe kwa roho moja tu. Sijalazimishwa na mtu. Zai, bado nakuhitaji. Zai, naomba tuishi wewe na mimi, tuzikane. Ufe wewe nife mimi, kila mmoja mzike mwenzie. Sihitaji penzi letu litawanishwe na mtu kama yule. Nakupenda sana mke wangu. Please.
Sawa.
Kuona.
Nimekuelewa mume wangu. Nakupenda pia.
Asante sana. Yameisha. Hakuna shida. Hakuna shida yote. Sasa mimi kidogo natoka naenda serikali za mtaa kwenda kupeleka shtaka hili la huyu mtoto. Maana siwezi kukaa kimya hapa. Naenda kuonana na mwenyekiti.
Sawa mume wangu. Basi hata ule basi kidogo.
Nitakula tu. Niandalie.
Ngoja kwanza nipelekee shauri. Najua likisha hivi na sisi penzi letu litatulia muda.
Sawa mamangu, nakuombea kila kitu kiwe sawa.
Hii kweli uliamua wewe kuondoka, niache mimi kweli? Angalia tuliofanyiana wewe na mimi tumetoka mbali sana.
Ongea naye.
Hatarudia tena na nitamkomesha asifike hapa.
Sawa.
Zai. Kwa heri eh?
Bora tu nikae kimya kimya kimya, usiyafate ya watu kimya kimya, kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Masudi, nadhani kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo kikweli nashukuru Mungu sana sana. Ni bora nikuache uendelee na majukumu mengine.
Mashaka, nimekuwa nikikueleza kila wakati swala hili lisikutie pressure. Unaweza ukaenda kupumzika vizuri kabisa. Pia amini, halitaharibika jambo lolote.
Sawa, haina shida.
Sawa ndugu yangu. Haya bwana. Sawa.
Kazi njema.
Haya, haina shida.
Yaani mzee Msisiri tuseme hata fununu kwamba kuna mtu kasema kamuona labda kaingia sehemu fulani au kamuona na fulani, haujapata kuipata.
Sijapata.
Hili ni tatizo.
Ningetoa taarifa tu ofisini kwako kwamba kuna hivi na hivi na hivi. Hakuna hilo.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Habari za leo?
Habari za leo mama Pili? Salama.
Naam, naam.
Kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba.
Ndio, ndio.
Haya.
Maanake ile asubuhi kichwa changu kilikuwa kimejaa maji. Yaani sikuwa na ufahamu wote. Niliwaona kwamba ni wageni wangu. Lakini kwa kweli hapana. Nilikuwa na heka heka na yule kijana mdogo wangu yule.
Sasa anaendeleaje wewe Galasa?
Ulevi. Galasa ulevi Galasa. Galasa katiliwa sumu kwenye pombe na ndio hali ile.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Yeye Galasa
Katiliwa sumu kwenye pombe na ndio hali ile. Ndio heka heka zile. Nikasema hapana, wageni wangu mimi nitaongea nao. Jirani zangu mimi nitaongea nao, hakuna shaka. Kwa hiyo daktari amesema kwamba hawezi kumpa dawa. Hawezi kabisa kunywa dawa kutokana amelewa kaka. Angekunywaje mwenye nani, angetibiwaje mwenyekiti pombe?
hawezi.
Pombe nyingi sana kichwani.
Poleni sana.
Asante.
Lakini daktari alinigia kikopo hivi kidogodogo cheupe. Akaniambia mchokonoe mchokonoe, minye minye, aweke haja kubwa. Kweli nikaenda nikaminya kati haja kubwa nimemgea daktari.
Yuko kwenye vipimo.
Hapo sawa,
Anampima.
Yuko kwenye vipimo.
hapo ni sawa,
Yuko kwenye vipimo. Jamani, haya vipi Amina?
Amina hajarudi nyumbani mpaka hivi. Hajarudi nyumbani.
Mama.
Hajarudi nyumbani na ndio tulikuwa tunaongea na mwenyekiti hapa. Na inasadikika kwamba Amina mjamzito hivi sasa.
Toba.
Kagundulika na kipimo cha mimba kwenye begi lake.
Mungu wangu, mtoto bado mdogo jamani.
Na ndio sababu tumekuja pale nyumbani ili tumpate Pili aongee mbele yako, tumjue nani alompa ujauzito.
Kweli kabisa. Palipo na Amina, Pili yupo. Palipo na Pili, Amina yupo. Wale watoto ni marafiki mno. Najua kabisa. Pili lazima taongea yote. Kwa sababu Pili nikienda kumkazia jicho, nikamwambia ni lazima uongee usinitanie. Ni lazima uongee usinitanie. Pili anaongea yote na Pili anajua. Njoo baadaye nyumbani. Njoo ni nyumbani baadaye mwenyekiti.
Baba hongera.
takuja.
Hongera sana. Unaenda kuitwa babu.
Yaani mama pia
Tatizo sio babu, tatizo yule anasoma.
Hilo nalo tatizo. Bado mtoto mdogo jamani pia.
Umeona hiyo?
Anasoma. Jamani ngoja tuache.
Asante.
Kwa kweli nakwambia.
Mimi mwenyekiti wangu nisimchoshe, maana ana kazi nyingi sana za kufanya.
Sisi ngoja twende. Kwa hiyo baadaye basi mje. Au unaweza kuja peke
Naweza
tutakuja,
yako.
nitakuja hata mimi.
Haina shida.
Asante.
tutakuja sote tu, haina shida.
Haina shida. Haina shida.
Haya jamani.
Haya,
Asante.
Muwe na usiku mwema.
inshallah.
Poleni,
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nanyi pia.
poleni sana.
Amina.
Sasa mzee Msisili, naona tatizo juu ya tatizo,
Naam. Ndio.
mtaa unachafuka.
Unasikia wewe? Sasa mimi ndo nakwambia hivyo. Ndio nakwambia hivi. Urafiki gani huo? Wa kutokulindana? Kwani usimlinde mwenzio?
Bwana Zomo akashikwa. Zomo akashikwa.
Sasa unaona kwamba ni hali ya kawaida, ni pombe ya kawaida ile. Wewe mbona uko vizuri? Mwenzio kila siku ya Mungu ndo vile vile. Huo urafiki gani huo huo? Sasa ukifanya mchezo wewe na Galasa, urafiki wenu utakuwa hivi.
Mama, sasa hiyo Wakanda Forever achana nayo hiyo.
Nakwambia
Mimi nikwambie kitu kimoja mama yangu. Hapa ndugu yetu yuko kule. Sawa bwana, mdogo wako pale kalazwa, drip yake, sindano zake, dawa zake. Lakini ili sisi tukamfariji, tukamlaki kule, ili tusiibe pala panda, lazima tutafute hela turudi pale. Mimi ngoja niende katika kijiwe changu mshenzi, nikahangaike na nipate hata cha kuboost. Nikirudi pale nilikuwa nimeboost.
bwana, wewe nenda zako. Lakini nakwambia hivi, urafiki na ndugu yangu utakuwa ex.
Ah mama, hiyo Wakanda Forever achana nayo.
Kwa nini usiache pombe? Kwa nini usiache pombe?
Tutaacha tu.
Kwa nini usiache pombe?
Taratibu taratibu tutaacha.
Wewe unamnyosha mwenzio matakataka alafu unajitia kwamba una akili nyingi kuliko yeye. Acha ujinga.
Sawa. Basi baadaye mama.
Aha. Vipi ndugu yangu?
Mwambie Shaka Boy.
Safi kwema.
Kama kawa. Vipi Shaka Boy?
Nashukuru Mungu bwana. Naona wewe uko peke yako, pacha yako yuko wapi?
Yaani hapa ninapokuambia mguu huu tumetoka hospitali.
Ndio.
Hivi nimetoka kuachana na dadake Bizuki muda si mrefu. Ndugu yangu kakamatika. Ndugu yangu anaumwa. Inafikia hatua Galasa mpaka anampindua, anambadilisha nguo. Ana nalolijua. Sasa hiyo ndogo kubwa kuliko bwana Galasa pale dokta katuambia kwamba huyu amepewa sumu. Sijui umenielewa?
Ndio.
Yaani huu mwezi umekaa ovyo ovyo, bora umwezi upite. Sitaki hata kusikia kwenye maisha yangu. Tunatoka hivi na Bizuki hospitalini, tumepita hapo, nimekutana na mzee Msisili. Tumekutana naye akiwa na mwenyekiti yule mama yule.
Ndio.
Wanamtafuta Amina. Amina haonekani, alafu kubwa kuliko Amina mjamzito. Na alompa mimba naye hajulikani. Kwa sababu mzee Msisili ule mguu ulikuwa unaenda kwa mama Pili. Sawa bwana, ile kuja kwa mama Pili na sisi ndio tulikuwa tunamuokoa Galasa. Lengo kubwa kwamba wamkamate Pili. Wakimbana Pili, anajua Amina alipo. Amina ndo Pili, Pili ndo Amina. Shaka Boy. Mama Shaka.
Na.
Mbona sura yako kama jina lako ghafla?
Hamna, niko sawa kabisa.
Cool. Cool.
Niko sawa kabisa.
Cool.
Niko sawa kabisa.
Cool.
Kabisa kabisa.
Cool.
Bwana.
Wewe.
Basi ndugu yangu poa, haina mbaya. Tutaonana ndugu yangu.
Basi sawa.
Hapo hapo.
Haina shida.
Haya.
Shaka. Uko cool. Haya ndugu yangu. Mimi naenda zangu bwana.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nasibona. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa wewa. Oh. Bora tu nikae kimya kimya kimya, usiyafate ya watu kimya kimya, dunia kijija inaziliwa we.
Ndugu yangu, watu wako bize sana kulifuatilia hili jambo. Ila kitu kizuri ambacho kimetusaidia kwetu, Galasa amelazwa. Na ndio maana ameshinda kumfuatilia Pili. Ila sio muda mrefu Wataanza kumfuatilia tena Pili.
Shaka, kazi yote unayoiona kuhusu Galasa nimemtia ugonjwa mimi. Nimemtia ugonjwa Galasa ili watu wawe bize na Galasa. Hiyo yote kazi yangu mimi. Nimemtia Galasa ugonjwa ili watu wakae kimya. Kabla hajaanza kuzungumzia jambo letu, lazima tumweke bize mtu mwingine ili kuwafanya watu wawe kimya.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Alindwa mke alindwa, alindwa alindwa, hoya mke aolewe. Niliposafiri mina Bwanjuma, tumbili nyuma matango yangu kayachuma. Oh, kachuma. Hapa nyanya nyanya nyanyua. Nyanya nyanyasa zinazidi kuoza tu jamani. Hey!
Anko, shikamoo.
Haya saizi unafuata nini wewe huku? Usoka nyumbani ukasaidia shughuli za nyumbani.
Anko, nimeagizwa na mama kuja kukupa taarifa. Anko Galasa anaumwa amezidiwa.
Nini?
Anko Galasa anaumwa amezidiwa.
Ah, hiyo michezo tu haikuniektia mimi bwana. Azidiwe nini yule? Cha kuzidiwa nini? Mimi namwambia siku zote hayo mapombe yake anokunywa ovyo ovyo, mapombe machafu yasiokuwa na tija, sijui vya kupima, sijui vya nini. Mipombe hiyo.
Anko, hivi ninavyokuambia uamini? Anko anaumwa.
Hivi nyinyi hamumjui Galasa kwa kuigiza? Galasa anaigiza, ni muigizaji mzuri sana kushinda hata waigizaji.
Anko, mbona uamini? Anaumwa, yuko hospitali.
Ah, sasa nisikilize. Nakuachia hii biashara hii hapa. Angalia hii biashara yangu. Hizi ndio sehemu za riski. Sisi ukituona tunaingia msalani mara tatu kwa siku kwa sababu ya hii shughuli. Sijui umenielewa. Na hii ndio sehemu yetu ya ibada hapa pa kupatia riziki. Asije mama Koko, sijui mama Maimuna, nikopeshe hiki, nikopeshe hiki, sijui nipe nyanya. We, mimi simkopeshigi mtu hapa. Akakwambia, "Oh, mjomba wako ananikopesha. Sijui baba yenu ananikopesha. Bwana Mbomba ananikopesha." We. Ah, njoo hapa. Na hilo chungwa malizia utamenya hilo. Na ole wako niende kule nikute huyo momba nani, nimkute huyo Galasa aumwe. Nitakuzabua, nitakuzabua. He.
Masudi, Pili ndio anayejua mahusiano yangu mimi na Amina. Kwa hiyo akibanwa lazima tu atakuja kunitaja tu mimi. Tunafanyaje hapo Masudi? Sielewi.
Pili ndio anatakiwa kunyamazishwa kabla jua halijazama.
Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya Ukute mabaya bwana,